Hapa ndani sitokuwa peke yangu, nipo na Steven Bruno kiungo mgaigai, lakini jina langu ni mimi Pius Ngonyani. Steven Bruno, mambo vipi?
Naam, fresh kabisa.
Mambo ni poa kabisa.
Nashukuru Mungu tuko poa.
Tunaona shamili shamili linazidi kuendelea,
Eh bwana, ujue mwezi huu wa pili ni mwezi wa Valentine.
na kubwa zaidi kama tulivyoweza kuzungumza Steven Bruno ni kwamba tunafahamu Ligi Kuu ya Tanzania Bara imekuwa ikiwa kwenye top kubwa kabisa barani Afrika na dunia kiujumla, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa kwenye nafasi ya sita kwa ubora, lakini mpaka wakati huu ambao tunazungumza ni siku kama saba au sita ambazo zimepita kwamba timu ambazo zipo ndani ya Ligi Kuu ya NBC pamoja na ligi kiujumla wameng'ara kidunia na wameng'ara kwenye top barani Afrika kwa kwenda nafasi ya nne.
Yeah, nimeona mjadala umekuwa mkubwa. Lakini ukiangalia kiuhalisia ligi yetu, je, tunaweza tukajiuliza, je, ni ligi bora kweli ama ni ligi pendwa ambayo inapendwa? Ujue ukiangalia majirani zetu Kenya wamekuwa ligi yao wameona sio bora, lakini wamekuwa wakipenda zaidi ligi ya Uingereza.
Ndio, ndio kabisa,
Lakini kwetu Tanzania naloliona ni kwamba watu wengi tumekuwa tunaipenda zaidi ligi, na sio tunaipenda zaidi ligi, tunazipenda zaidi timu hizi kubwa mbili, namaanisha Simba na Yanga. Kwa hiyo ukija kuangalia hata michezo ambao wanacheza Simba na Yanga ndio michezo pekee ambayo inakuwa inajaza zaidi mashabiki, tofauti na michezo ambayo mechi zingine tunaziona, mfano Namungo akicheza na Singida Black Stars, ukiangalia KMC akicheza na Kagera Sugar, huoni mashabiki wakiwa wengi, lakini hizi timu mbili Simba na Yanga wakiwa wanacheza unaona mashabiki wengi.
ndio, ndio,
Kwa hiyo swali bado tunaendelea kujiuliza, je, hii ligi imekuwa bora ama ni ligi pendwa tu kwa mashabiki?
Ndio. Je, ligi imekuwa bora au ni ligi pendwa kwa mashabiki? Haya yote hayawezi yakaja tu pasina timu ambazo ni shiriki bila kupata kiongozi. Tunafahamu ligi hii inaongozwa chini ya uongozi wa Rais Wallace Karia, na tangu Wallace Karia amekuja madarakani tumeona ahadi ambazo alikuwa akiziahidi zimeweza kutekelezeka na bado zinaendelea kutekelezeka.
Yeah.
Tunaweza tukapongeza shirikisho la soka barani nyumbani Tanzania.
Okay, kwa ukubwa ukiangalia kuanzia Wallace Karia aingie madarakani kuna mambo mengi ambayo ameyafanya kiukubwa.
Ndio.
Ukiangalia timu zetu kuweza kushirikisha timu nne katika michuano mikubwa barani Afrika, moja kati ya swala kubwa ambalo amelifanya katika uongozi wake.
Ndio.
Lakini kubwa kabisa ambalo watu wanaliona, umeangalia vilabu sasa hivi vya ligi kuu vimekuwa vikisajili wachezaji kutoka nje. Maanake hapa kikubwa ambacho alikifanya nimeona kuongea na masponsa. Ujue ili ligi yako iwe kubwa, cha kwanza lazima wawekezaji katika hiyo ligi wawepo. Kwa hiyo
Maanake hapo unawazungumzia Azam Sports.
ya Azam Sports, umeangalia hata sasa hivi mtu ambaye anashuka daraja pia ana uwezo wa kuingiza fedha. Kwa hiyo hii inasababisha hizi klabu kuwa klabu ambazo zinaweza zikasajili wachezaji wengine, lakini pia kupunguza yale maneno ambayo nasema klabu zinauza mechi, kwa sababu kila klabu inaingiziwa hela.
Ndio.
Kwa hiyo klabu yote ikiwa timu au ligi ikiwa na wadhamini, maana inakuwa ni kwa ukubwa zaidi inaweza ikajisupport. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo nimeona amefanya Wallace Karia, mojawapo kubwa ni kuweza kuleta wadhamini katika ligi yetu, lakini pia kusababisha hizi timu kuweza kushiriki timu nne katika michuano mikubwa barani Afrika.